Msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Inspector Joseph Mwasabeja. Leo hii tunafikia tamati, tunafunga mafunzo yetu ambao wakufunzi wako mbele yenu waliotoka nchini Ujerumani. Yalianza tarehe 19 mwezi wa 3, yameisha leo tarehe 6. Afande yupo kamishna wa operation ya division ya operation. Pia mbele yenu mtamuona mkuu wa kitengo cha mafunzo, mrakibu msaidizi Athman Arthur, lakini pia mtamuona yupo mkuu kanda maalum Zono ambaye ni mrakibu msaidizi Peter Mabusi. Nisipoteze muda sana, nimkaribishe mkuu wa mafunzo mrakibu msaidizi Athman Arthur ili aweze kuongea machache, then amkaribishe Kamishna Afande Mwakatage wa
Haya leo. Lakini kabla ya kukamilisha zoezi hilo, nafikiri ni vyema niongee machache juu ya mafunzo haya. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye mpaka leo hii tuko hapa. Pia napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote ambao mmehudhuria hapa. Najua watu walikuwa na shughuli nyingi muhimu, lakini kwa umuhimu wa pekee wa shughuli ya leo tumejumuika wote kuweza kukamilisha shughuli hii. Jukumu langu ni dogo kama nilivyosema, kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ni Commissioner Operation Afande Billy Mwakatage. Lakini ni vizuri tukajua kwa ufupi mafunzo haya yalianza lini na ni kwa nini. Mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 19 mwezi wa 4 2018, jumla ya wakurufunzi 15 ambao kati yao 11 waliishia njiani na wanne wamefanikiwa kufuzu hii siku ya leo. Mafunzo haya yamewezeshwa na wakufunzi kutoka taasisi ya SES nchini Ujerumani na wakishirikiana na wakufunzi wetu hii hapa ambao wamethibitishwa kama wakufunzi kwa upande wa diving. Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo askari wetu kuweza kumudu majukumu yao ya maokozi majini, ili waweze kumudu majukumu yao na kuweza kutenda shughuli zao za kila siku kwa ufanisi. Penye kila mafanikio hapakosi changamoto. Mafunzo haya yalikuwa na changamoto kubwa moja ambayo ni miundombinu. Kama tunavyoona, ili tufanye mazoezi kama haya, mafunzo kama haya, ni lazima tuje maeneo kama haya. Yanahitaji kuwa na swimming pool, yanahitaji kuwa na maeneo kama haya, movement ya askari kutoka kituoni kuja maeneo kama haya, na yenyewe yana changamoto zake.
Kulitumikia taifa letu. Aidha, napenda pia kumpongeza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kuwezesha zoezi hili muhimu la kuwapa mafunzo ya uzamiaji jumla ya askari 6 na mpaka leo wameweza kufuzu askari 4. Vile vile kwa niaba ya Kamishna Jenerali naomba niipongeze taasisi ya Dar Yacht Club kwa ushirikiano waliotupa tokea mwanzo wa mafunzo haya mpaka hii leo, na taasisi ya SES kutoka nchini Ujerumani kwa kutuma wakufunzi ambao ndio waliwezesha mafunzo haya kufanyika. Kwa kweli tunawashukuru sana hawa ndugu. Aidha, nimeambiwa kuwa mafunzo yalianza rasmi tarehe 19 mwezi wa 4 2018 kwa jumla ya askari 15 ambao kati yao wameweza kufuzu wanafunzi 4 hadi sasa. Ndugu wahitimu, ni matumaini yangu makubwa kuwa mafunzo mliopata leo ni hazina kubwa katika kupambana na majanga ya uokoaji majini. Kwa mafunzo haya yatasaidia kupunguza adha na majanga ya majini. Aidha, ujuzi na maarifa mliopata katika mafunzo haya mtatumikia kwa juhudi na maarifa katika kuhakikisha kuwa mnatoa elimu kuhusu kuchukua tahadhari ya majanga ya majini yanaweza kutokea hapa nchini na kuhakikisha usalama wa maisha ya binadamu na mali zao unakuwepo. Vile vile napenda mfahamu kuwa taaluma hii ni taaluma adimu na muhimu duniani kote. Hivyo ni vyema mkajivunia kupata taaluma hii adhimu. Ndugu wahitimu, mwisho kabla sijatamka ya kuyafunga mafunzo haya, napenda niwakumbushe tena kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, kwani kwa kufanya hivyo tunakuwa tunatekeleza nguzo muhimu katika kulijenga taifa letu. Vile vile ndugu zetu kutoka taasisi ya SES Bado msaada wenu unahitajika na msichoke. Kadhalika ndugu zetu wa Dar Yacht Club, kwa mara nyingine tunawashukuru kwa ushirikiano huu mlioonyesha kwa nchi yetu na unadhihirisha uzalendo mlionao kwa taifa lenu. Mwisho, naomba nitamke rasmi kuwa mafunzo haya yamefungwa rasmi. Asanteni.
My name is Björn Schenkel. I'm from Germany. I'm instructor for rescue diving from the Fire Department Hamburg. And I'm happy to stay here to train the rescue diver team again. So now we have 7 rescue divers here after 3 times of training. And it was very successful and satisfied for us to stay here, yeah, and to make it a little bit safer here in the area from the harbor and the open sea. It was not every time very easy. It was a hard time, but we were successful. Asante sana.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
My name is Hisham and I'm from Port Said, Egypt, and I watch Global TV.